Uzima upo kabisa?
Fresh kabisa.
Salama?
Salama kabisa ndugu yangu.
Swali la kwanza, wewe mvua ikinyesha asubuhi Dar es Salaam, jiji kama unavyojua la mishemishe hili, jiji lenyewe halilali, ila mvua inanyesha ile alfajiri, wewe kitu gani kinaweza kikakwama kwa sababu ya mvua? Kutokana na mishemishe zako.
Vingi vinakwama, sema kwa sababu hatuwezi kulalamika sana mipango ya Mungu. Lakini vingi vinakwama. Dar es Salaam mvua haihitajiki kwa kifupi.
Mvua
haihitajiki.
Kwa nini?
Kutokana na mishemishe nyingi za Dar es Salaam, ni utoke uhangaike upate kula. Kwa hiyo mvua inaponyesha kuna wewe unashindwa kutoka na vingi havifanyiki.
Wewe umejiajiri au umeajiriwa?
Mimi nimejiajiri.
Wewe umejiajiri?
Yeah.
Kwa hiyo unachagua muda wa kwenda ofisini, kama mvua inanyesha haina shida.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Majina yako nikumbushe?
Mimi naitwa Sanyango.
Sanyango.
Yeah.
Bwana. Sawa sawa. Bana, kuna issue ya Azizi Ki kurudi Yanga. Kuungana na baadhi ya nyota wengine 16 kama jinsi ambavyo taarifa za kiusajili zinasema. Binafsi yako Stephane Azizi Ki unamuona na nafasi Yanga, maana ana kitambi sasa hivi?
Nafasi Yanga atapata kwa sababu yule ni professional players. Alafu majukumu yake anajua hapa kafuata nini. Tofautisha na wachezaji wetu wazawa wakisajiliwa timu kubwa wanakuwa tayari wanabweteka ile mishahara wanaopata na nini, lakini yule katumwa kazi, ndio maana Yanga atawasaidia.